Dunia sasa yayumba tena yawayawaya, gharama za maisha zazidi kupanda, ndiyo sababu dunia yawayawaya, ulimwengu umelemewa. Dunia sasa yayumba tena yawayawaya, gharama za maisha zazidi kupanda, ndiyo sababu dunia yawayawaya, ulimwengu umelemewa. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu. Kama reli iliyojengwa na mhandisi mwema, neno la Mungu linatutahadharisha. Chunga kona na shimo, tazama reli tu. Mhandisi mwema ni Yesu tu. Kama reli iliyojengwa na mhandisi mwema, neno la Mungu linatutahadharisha. Chunga kona na shimo, tazama reli tu. Mhandisi mwema ni Yesu tu. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu. Watu wa Mungu tutoke Babeli, tumcheni Mungu na kumtukuza. Yesu ndiye ngome yetu.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mtazamaji mwenzetu mpendwa, nasema karibu sana katika kipindi cha Biblia Husema. Nami ninaye nena nawe naitwa Mwalimu Moses Ongoro.
Upande huu ni Mwalimu Omweri. Bila shaka napenda pia kuwakaribisha kwa muda wa karibu juma mbili hatujakuwa pamoja, lakini sasa nimerejea, tutakuwa pamoja katika kipindi chetu. Karibuni sana.
Pamoja nawe nikikusalimu ni mimi Mwalimu Wafula wa Siaya, nami nikichukua fursa hii kuweza kuwakaribisheni katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Hebu na tupate maombi. Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee umeweza kutukirimia. Bwana, tunaomba hebu tunapotoa ya mafunzo, uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi na uweze kuwafikia wale wote ambao umewakusudia huu ujumbe. Bwana, iweze kuwa ya manufaa kwetu sisi na hata kwa wasikilizaji wetu pia. Iwe ya baraka tele. Bwana, la msingi iweze kutuleta karibu nawe, ukituandalia ufalme wako ambao tunaotarajia. Hebu yote yaweze kutendeka na ni kulingana na mapenzi yako kupitia kwa jina la mwanawe Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo watazamaji tunawakaribisha, tunaendelea na ile topic yetu ya kwa Kiingereza inaitwa the present truth ama kweli wa sasa. Na hii present truth tulianza nayo Sabato uliopita na tunaendelea nayo part 2. Leo tunaangalia sehemu ya pili ya hii mafundisho yetu, kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Katika kila karne tumekuwa tukiona ya kwamba Mungu anatuma ujumbe kwa watu wake wakati huo ili waweze kusikiza, waingie katika uzima milele ama waepukane na hukumu ambayo inakuja. Kwa hivyo tulipoanza kuongea juu ya hii kweli, kweli hii katika Biblia, Yesu alisema ya kwamba yeye alikuja hapa duniani kushuhudia juu ya kweli, na kwa ajili ya hayo alizaliwa. Na pia akasema ya kwamba watu wote ambao wanapenda kweli wako kwa upande wake. Hiyo tulipata katika Yohana 18 aya ya 37 na 38. Kwa hivyo leo tunaangalia sehemu ya pili ambao ningependa walimu watuongoze tuone, je, Biblia inatambua kweli wakati huu? Hiyo kitu jambo ambao tunaita present truth. Je, Biblia inatambua hili neno?
Asanteni watazamaji wetu, manake ukifahamu ukweli, ukweli unakuweka huru. Kwa hivyo tutasamia katika swala hili la kuangalia, je, Biblia inatambua ukweli huu ambao tunaozungumzia kwa wakati huu? Napenda tuweze kuangalia katika kitabu cha Petro wa pili. Mwalimu wa Siaya utanisomea katika Petro wa pili, mlango wake wa kwanza, ukisoma fungu la 12 na fungu la 13 itatuonyesha kama Biblia inatambua ukweli huu ambao tunaozungumzia.
Nitasoma, niko hapo waraka wa pili wa Petro, mlango wake ni wa pili 12 hadi 13. Inasema hivi.
Wa pili moja.
Wa pili 1:12 hadi 13. Inasema hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. 13, nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii kuwaamsha kwa kuwakumbusha.
Mwalimu, unapoangalia katika sehemu hiyo, mwandishi Petro anajaribu kuzungumzia hali ilivyokuwa kwa wakati ule. Anataja ya kwamba ni vema awakumbushe. Japo wako na hiyo ukweli, lakini ni vema awakumbushe. Na kuna neno ambalo amelitaja, anazungumzia akiwa katika mwili. Inamaanisha ni moja kwa moja jinsi vile tulivyo hivi tunazungumziana na kukumbushana. Sasa Petro anapozungumza anasema kwamba yeye imempasa kuwakumbusha wachapo wako na huo ukweli. Manake kuna kuja kipindi ambapo anasema kwamba hatakuwa. Anamaanisha nini? Huenda atakuwa amelala. Sasa ni vema na kweli kwamba swali ile ambalo umeuliza kwamba je, Biblia inatambua? Biblia nakubali ya kwamba inatambua. Na ndio sababu Petro akawa anazungumza anasema ya kwamba wacha niwakumbushe chapo mnaujua, lakini wacha niwakumbushe, manake ninapowakumbusha huenda ulikuwa umesahau kipengee fulani. Sasa nikikumbusha itakusaidia kurejelea huo ukweli, mwalimu.
Kwa hivyo anaposema ya kwamba hii kweli si inakumaanisha kila mara anawakumbusha.
Naam.
Na haimaanishi ya kwamba kweli ni ile kitu ambayo hujui. Pengine uko nayo tu, lakini ni ya kwamba unatakana ukumbushwe kila wakati.
Naam.
Kwa hivyo wapendwa, hili jambo tunapoongea juu ya present truth, wakati ukweli kwa wakati huu, ni ile kwa kila karne Mungu amekuwa akitoa ujumbe, na hiyo jumbe inahubiriwa kila kizazi.
Naam.
Na ni ile kuna kweli zingine ambao inaendelea, ilianza zamani na inaendelea kwa kila wakati, kwa kila kizazi iko tu. Na kuna ile ukweli ambao Ilikuwa imehubiriwa wakati fulani, alafu sasa ikamaliza kazi yake, tena ikangoja wakati fulani, tena Mungu akaleta kweli fulani kwa kisasi fulani.
Naam.
Ikishamaliza kazi yake anangoja kisasi kingine.
Naam, mwalimu, kwa mfano tukiangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya Yohana ya kwanza, ukiangalia mlango wake wa pili uanze fungu lake la 7 inasema hivi: wapendwa, siwaandikii ninyi amri mpya, bali ile ya zamani ambayo mmekuwa nayo tangu mwanzo. Amri hii ya zamani ni lile neno mulilolisikia. Fungu la 8, lakini nawaandikia amri mpya, yaani lile neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa sababu giza linapita na ile nuru ya kweli tayari inang'aa. Mwandishi huyu anajaribu kuangazia hivi. Anasema ya kwamba siwaandikie amri mpya.
Mpya.
Maanake amri za Mungu kwa mfano zile 10 sipo, ni zile zile. Lakini sasa analeta katika ukumbusho kwamba amri hizi ambazo ninazowaambia nazungumzia kuhusu neno la Mungu.
Mwalimu anasema yani hizo amri 10 za Mungu ni ya zamani.
Ni za zamani.
Lakini wewe unapohubiri siku ya leo ni inaonekana ni amri mpya.
Inaonekana ni Ni mpya. Kwa hivyo inapaswa kuweza kufundishwa kwa vizazi vyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wameliweka neno hili kwa njia hii ya kwamba kuna ukweli unaosemwa kwa wakati huu. Kama kwa wakati huu tukizungumza leo hii tunazungumzia ya kwamba Yesu yuaja.
Yes.
Na Yesu anapokuja anakuja kwa njia kwa watu makundi mawili.
Yes.
Kikundi cha kwanza kilichomwamini. Kikundi hichi kilichomwamini kitaambatana naye, watapaa kwenda mbinguni.
Yes.
Kikundi kile ambacho kilichomkataa kitaangamia. Sasa huo ni ukweli ambao unaohubiriwa kwa kisasi hiki.
Wakati.
Na ndio sababu anasema kwamba siwaandiki amri mpya, bali ni ile neno ambalo mlilolifahamu, lakini inampasa aweze kutukumbusha mwalimu.
Asante. Mwalimu Wasia.
Naam.
Kwa sababu leo hii tunaposema the present truth, yani kweli ambayo inahubiriwa wakati huo, kwa kisasi ambao wako wakati huo. Na tumeona ya kwamba kuna kweli ambao ilihubiriwa wakati fulani.
Naam.
Na tuangalie, tunapoangalia example ya Nuhu. Sasa ni kweli gani ambao tuna katika Biblia ambao unahubiriwa tu kwa wakati fulani, kama ni wakati wa Nuhu?
Asante kwa hilo swali. Mtazamaji mpendwa, tuweze kutazama kweli hii ambayo inahubiriwa katika nyakati mbalimbali. Tusome pamoja nawe kitabu cha Mwanzo 6. Mwanzo 6
Aya 5, 7.
Mwanzo 6 aya 5. Mwanzo 6 aya 5 inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Alafu linalofuata 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Hapa tunaona kwamba wakati ambapo Bwana baada ya kuliumba dunia na mbingu, wale wanadamu, wanyama ambao alikuwa amewaumba wote walikuwa wamekiuka ule ukweli ambao alikuwa amewawekea. Sasa alipotazama kila mahali akawa anaona tu maovu. Na hata ukiangalia katika aya 6 nasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Yani aligairi, yani aliona aibu, aliona haya, kwa nini alimfanya binadamu ambaye aliweza kugeukia ule ukweli ambao alikuwa amempatia na kuanza kutenda mabaya. Sasa tukiangalia tena katika aya 13, 14, hapa sasa anakutana na Nuhu, anamwambia hivi. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu Wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hapa Mungu anazungumza na Nuhu akimwambia ya kwamba kila mnyama, watu wote ambao walikuwa wakiishi wakati huo, anawaambia kwamba wameharibu dunia na dhuluma. Kisha akamwambia, ujifanyie sanamu ya mti wa mvinje, fanya na
Safina.
Safina.
Oh, ujifanyie, samahani, nimesema sanamu, samahani. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lamu. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Mungu baada ya kutazama ulimwengu mzima akaona jinsi ambavyo wanadamu walikuwa wameichafua na dhuluma. Alipotazama akamwona Nuhu tu ndiye alikuwa amekamilika. Akawa anamtumia yeye na akamwambia ya kwamba aweze kutengeneza safina ili iweze kuokoa wale ambao walikuwa wamefanya dhuluma. Lakini sasa ilikuwa ni lazima wasikie kweli kutoka kwa Mungu ndipo waweze kuokolewa. Baada ya kusikia ndio waweze kuitii, alafu waingie katika safina iweze kuwaokoa.
Asante mwalimu. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambao tunaona iko common hapa ya kwamba kila wakati Mungu anapoangalia, baada ya Mungu kuumba mwanadamu, shida ambayo iliingia ni dhambi. Sasa dhambi ilipoingia, na Mungu na dhambi hawaendi pamoja.
Ndio.
Sasa ikambidi atoe tahadhari ya kwamba anataka kuangamiza dhambi pamoja na wenye dhambi wote. Na kitu ambao akamfanyia Nuhu ni ya kwamba akamtuma kwanza, kwa sababu ukweli wa sasa ambao inahubiriwa kisasi hicho ni ya kwamba inakuja inatoka kwa Mungu. Na Mungu pia ako na mtumishi wake ama nabii wake ambao anatuma kama mjumbe kwa wanadamu. Vile vile hata wakati huu pia ni hiyo hiyo mambo inaendelea, kwa sababu dhambi iko na Mungu pia bado yupo. Sasa Mungu anatoa ujumbe kwa wanadamu wote wa kisasi hiki, na kuna ile ujumbe ambao inatoka kwa Mungu ndio inaitwa the present truth kwa kisasi ambao wanaishi wakati huo. Mwalimu, sasa hii ujumbe wa kweli ambao Nuhu alikuwa nayo tunaweza kusema ndio nini wakati ule ambao sasa sio lazima ya kwamba hiyo ujumbe tena ihubiriwe wakati huu.
Mwalimu, kwa wakati ule tumeona mwalimu wa Siaya ametuchukua akatuonyesha kwamba watu walikuwa wamekuwa waovu. Na ukiangalia Mungu angeweza kuangamiza ulimwengu. Lakini akaona ya kwamba atafute njia ya kuweza kumwambia Nuhu atengeneze safina. Kwa wakati huu tukiambiwa tutengeneze safina, itakuwa na relevance yoyote?
No.
Haitakuwa ya maana. Tunaona ya kwamba Nuhu aliambiwa atengeneze safina, hiyo ndio chombo kilikuwa cha kuweza kuleta wokovu kwa wakati ule. Na kwa hivyo wasingelitengeneza ile safina, watu wangeangamia. Na watu wangekuwa na udhuru ya kusema kwamba Mungu amewaangamiza pasipo na kuwapatia ujumbe wa kuweza kuwasaidia ama maonyo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kwa kisasi hiki vivyo hivyo ujumbe unahubiriwa, watu wanaonywa. Sasa kusikia kule tunaposikia, na ndio sababu tukaona katika ile kitabu ya Yohana tunaandikiwa amri sio mpya, ni ya kukumbusha kwamba ulimwengu huu utaishi milele zote. Sijui kama mwalimu alikuwa amesoma.
Na hata tukiangalia tu vile vitabu vyetu tulivyotangulia katika kitabu cha Petro, anatumia maneno ambayo ni mazito sana. Anasema anatuamsha alafu anatukumbusha. Alafu Yohana naye anasema mulilo sikia.
Sikia.
Sijui kama mwalimu ulikuwa umesoma kitabu cha Petro wa kwanza hiyo.
Petro wa kwanza 2. Nilikuwa nimeisoma.
3:20.
Petro wa kwanza
3:20.
Wacha tuangalie inasema nini.
Kwa hivyo wapendwa, unaona tunapoangalia hili jambo naitwa the present truth ama ujumbe wa kisasa, ni kitu ambao ni ya muhimu, ndio inaleta uzima milele ama inafanya uingie katika mauti.
Naam.
Kwa hivyo kwa wakati wa Nuhu ndio tunaangalia hii ujumbe ambao Mungu alituma wakati ule ambao ilimbidi waweze kutilia maanane, ilikuwa ni ujumbe ipi, na kwa kila karne itakuwa ni gani?
Mwalimu Mweri, nimefika hapo.
Uko pale 3:20?
Waraka wa kwanza Petro 3:20 inasema, Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji.
Kwa hivyo unapoona ujumbe huu unapohubiriwa mwalimu, ni kwamba umesema kitu muhimu sana. Ni kwamba inaweza leta wokovu ama kifo.
Yes.
Sasa ukiangalia kwa mfano wakati ule mwalimu alipokuwa anazungumzia watu waliofundishwa wakati ule wa Nuhu, walikuwa ni wengi. Lakini ukiangalia idadi ya watu ambao walioupokea, sasa wale ambao waliopokea maisha ama uzima ni watu 8 peke yake.
Ni watu wanne peke yake.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba ujumbe unapohubiriwa kwa kila kipindi unahitaji watu wawe wasikifu. Ukikosa kusikia na kuutilia maanani, basi utakuwa umefanya uchaguzi ambao ni mbaya, ambao utakuletea maangamizi hatimaye.
Walimu, hapa tunaangalia tunaona hawa Nuhu na kikundi cha watu 8 hawa, ni kitu gani ambao ilifanya wakaokoka, wakabarikiwa baada ya kusikia ujumbe hii wa kweli? Hawa walichukuliaje hii ujumbe wa kweli? Kwa sababu tumeona hawa wengine wakapuuza tu, wakasema si ni kama neno ya kawaida. Tunapoangalia katika kitabu cha Waibrania 11 hadi mstari wa 7, mwalimu.
Inasema hivi, Waibrania 11 aya 7 inasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Hapa tunaona Nuhu baada ya kupokea ule ukweli kutoka kwa Mungu, na aliweza kuichanganya na imani. Sasa hiyo imani iliweza kumwokoa na nyumba yake pamoja, kwa sababu kama hangeweza kusikia hiyo sauti ya Mungu alafu aongeze na imani, hakika hangeweza kuokoka, kwa sababu aliweza kuamini na akatengeneza safina kwa mambo ambayo hakujua, yani yasiyotarajiwa. Lakini kwa sababu ya imani yake aliweza kuunda safina, na hiyo safina iliweza kumwokoa na hiyo nyumba yake.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitu ambayo ilifanya huyu Nuhu akaunda hii safina, unajua sio rahisi, kwa sababu hapo ilikuwa kama desert, mahali ambao mvua hajawahi onekana tangu waanze kuzaliwa. Mvua inanyesha maybe mara moja mara moja. Lakini kitu ambayo ilifanya akaamini ni kwa sababu akasema kama Mungu amesema kitu fulani, basi hiyo jambo lazima litatendeka. So Mungu alipomwambia gharika inakuja kwa sababu ya dhambi za wanadamu, sasa tengeneza safina, uingie pamoja na nyumba, familia yako, na pia hubiria watu wa dunia wasikie, wenye watakubali kuingia wataokoka.
Safina.
Sasa tunaona ya kwamba yes mwalimu.
Mwalimu, nafikiria katika kitabu cha Waibrania hiyo hiyo, ukifungua mlango wake wa 4, usome fungu la 2 na la 3, inasema hivi:
Yeah. Yes.
kwa maana sisi pia tumesikia injili iliyohubiriwa kwetu, kama nao walivyosikia, lakini ujumbe ule waliousikia haukuwa wa maana kwao, kwa sababu wale waliosikia hawakuchanganya na imani. Sasa sisi ambao tumeamini tunaingia katika ile raha kama vile Mungu alivyosema. Kwa hiyo nikaapa katika hasira yangu, kamwe hawataingia rahani mwangu. Sasa unaangalia unaona kwamba kuna hii kusikia. Tumesikia neno, tumesikia injili, na watu wengi sana wanapenda kusikia hiyo injili.
Yes. Yes.
Lakini sasa kuna kuja kasoro, kuna mambo ya imani. Nuhu alipoambiwa ya kwamba jenga safina, Mungu akamwambia jenga safina kiwango hiki na hiki. Akaangalia akaona Mungu ndiye amezungumza. Akachukua hatua ya imani, akachukua miti, akatengeneza safina, akachukua muda wa miaka 120. Bado anaamini lile lile neno aliloambiwa na Mungu kwamba kutakuja na kipindi mvua itakuja, gharika itashuka, watu wote wataangamia ambao watakosa kusikia. Sasa tunaona ya kwamba kuna kule kuchanganya mambo haya mawili, kusikia na imani.
Na imani, yeah.
Ukiviunganisha hivi viwili, basi itaokoa maisha yako.
Tena inaleta matendo.
So sasa tunaona ya kwamba wakati ambao mtu anasikia ujumbe wa kweli, the present truth, bila imani atasikia na kusema tu, hiyo ni kweli, ni kweli, lakini huwezi kusonga hatua ya kuingia katika hiyo kweli.
Inaleta matendo. Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu tunaona ya kwamba neno ambalo linatumika wakati wa Nuhu ilikuwa ni kuingia katika safina.
Ni kweli. Safina. Naam.
Pia wakati wetu ambao ni wakati ambao tunaishi wakati huu, pia unasikia neno linatumika kuingia.
Naam. Naam. Naam.
Lazima uingie katika ukweli, mahali fulani.
Mahali fulani.
Na hilo usipokuwa na imani utasikia, lakini unasema bora imani tu. Hiyo ni kawaida tu.
Hatari kubwa sana.
Hiyo sasa ndio utafanya utabaki nje.
Naam.
Mwalimu.
Mwalimu, hao ndio wale Yesu anatuambia ya kwamba anawafananisha na wale wajenzi wawili.
Yes.
Kuna yule ambaye alijenga katika msingi uliokuwa imara, dhoruba ilipokuja, upepo ukavuma, hiyo nyumba haikuanguka. Lakini kuna yule aliyejenga katika msingi ambao haukuwa imara, upepo ulipokuja, hiyo nyumba ikapeperushwa na ikaanguka mbali kabisa. Sasa hao ndio wale wanasikia na wanasema tu, bora imani.
Mwalimu.
Kuna neno hili ambalo umesema kuingia.
Yes.
Napenda katika kitabu cha Mathayo 7 tuone fungu la 13 na 14.
Yes.
Inasema kuingia wapi sasa? Mathayo hiyo 7 fungu lake la 13 na 14. Ingieni kupitia kwa mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana la njia, na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu wanaoingia. Sasa Yesu mwenyewe ametoa mwaliko na anasema ingia, lakini usipitie kwa mlango ule ambao ni mpana. Ingia kwa ule mlango mwembamba. Na anasema ule mlango ambao ni mwepana, wanaoingia ni wengi, makundi ya watu yanaingia huko.
Mwalimu. Wengi.
Lakini anasema wale ambao wanaofanikiwa kuingia kwa mlango mwembamba ni wachache tu, na ni wachache wanaouona. Kwa njia nyingine, tunapohubiri ukweli, ni wachache ambao wanaosikia hiyo ukweli na wakautilia maanani, wakauweka katika vitendo.
Na kuchanganya.
Lakini wale wengine wanasema bora imani tu.
Bora tunasema Bwana si bora nasifuata na nasema Bwana asifiwe.
Na ni wengi tu wanaoenda katika hiyo bora imani. Naam.
Na mwalimu, hapa tunaona ya kwamba inaturudisha kwa ile swali ambayo tuliulizwa, ni watu wangapi waliokolewa wakati ule wa Nuhu?
Naam.
Na je, wakati wa Yesu atakaporudi mara pili, watu wangapi wataokolewa? Kwa sababu mara nyingi watu wanasema kwani Mungu huyu atakuja kuharibu madhehebu hizi zote ambao hata kama wamepotea na tunaona ni wengi sana, na anawacha tu wachache.
Wacha tuende kwa huyo huyo Mathayo. Mathayo 7:21. Inasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kuna neno hili ninaliangalia hapa mwalimu. Anasema ya kwamba wengi watakwenda kwake katika siku ile, lakini yeye ataangalia yule aliyetenda mapenzi, sio wale. Anasema yule aliyetenda mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni.
Mapenzi. Nani?
Yaani uliposikia, niliposikia, waliposikia wakatii ukweli huo, ukweli ukawaongoa ukawatoa katika giza. Sasa itakuja kipimo, tulitenda mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni, tulisikia wito wake? Kama hatukusikia, basi hapo mwisho anasema kwamba nitawaambia ondokeni kwangu, siwajui.
Mwalimu, sasa hii jambo inaturudisha tena wakati wa Nuhu, kwa sababu Yesu anasema vile ilitendeka wakati wa Nuhu ndivyo itakavyotendeka wakati wake.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona Nuhu anawaambia watu tayari Mungu amesema tujenge, nijenge safina tuingie.
Safina. Naam.
Watu wamesikia ni kweli, hata kuna wenye ambao walisaidia yeye kutengeneza safina, hakuwa peke yake, walitengeneza na watu wengine, kwa sababu walijua Mungu amesema ni kweli, lakini hawakuchanganya hii kweli na imani.
Naam. Ni watu wengi. Naam. Naam. Naam.
Sasa baada ya safina kuisha, Wengine wakarudi kwa mambo yao, shughuli za kila siku.
Shughuli za kila siku.
Nuhu pamoja na familia yake ndio wakaingia.
Naam.
Wakati Biblia inasema katika hiyo Mwanzo 7 aya ya kwanza na kwamba Mungu alifunga mlango.
Naam.
Baada ya Mungu kufunga mlango, mvua ikaanza kunyesha.
Naam.
Sasa baada ya mvua kuanza kunyesha ndio watu kumbe hii kitu inaweza kuwa ni kweli.
Naam.
Kuna hatari, wacha turudi tuingie. Kuenda pale wanapata mlango imefungwa.
Umefungwa.
Sasa wana knock, hebu Nuhu tufungulie. Na Nuhu hana kifunguo, Mungu ndiye alifunga.
Nuhu anasema sio yeye aliyefunga bali ni Mungu ndiye aliyefunga mlango. Ndio.
So that's the same thing ambayo Yesu anasema itakuja tendeka wakati wake.
Ndio. Ndio.
Sasa shida hii ambayo naona mwalimu
Na hata katika kitabu mahali ambapo Mwalimu Mwere ametusomea kuhusu hiyo njia nyembamba, hata Yesu mwenyewe anatoa wazo, anatoa wosia kwamba tujitahidi. Tukisoma katika kitabu cha Luka 13 22, anasema hivi: naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa hivyo hapa naona ni kung'ang'ania. Ule mlango mpana ule unapita tu bila, yani hakuna masharti, lakini huu mwembamba lazima ung'ang'anie kuingia.
Hakuna masharti.
Na ndio Yesu anatuelekeza pale, anasema tuweze kujitahidi.
Zaidi.
Na ni wale tu ambao kulingana vile Mwalimu Omeri amesema ni wale watakaokuwa wamepokea kweli, kuitii, kuisikia na kuipokea na kuichanganya na imani.
Mwalimu mtazamaji, kuna neno hili ambao naona imetumika, jitahidini kuingia. Jitahidi kuingia katika mlango. Kuna mlango ambao imewekwa na Mungu ya kwamba watu waingie, jinsi alivyoweka wakati wa Nuhu.
Ndio.
Lakini watu wengi wakakataa kuingia katika hiyo mlango. Na Nuhu peke yake na wachache tu, watu wanane ndio waliokolewa, baada ya billions wakaangamizwa. Sasa katika wakati wa Kristo pia neno hili linatumika ya kwamba jitahidini kuingia katika mlango fulani. Mwalimu, ukiangalia katika Waibrania kuna hilo neno
Niko pale katika Waibrania 4, neno hili Waibrania 4 fungu lake la 9.
kuna hilo neno pia imetumika na 10.
Katika fungu la 9 ina neno la Mungu linasema hivi. Ni muda tu nakwenda. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba asiwepo yeyote.
Anzia mstari wa 9 mwalimu.
Nianzie fungu la 9. Okay. Kwa hiyo basi imebaki raha ya Sabato kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa kuwa kila mmoja aingiaye katika raha ya Mungu pia hupumzika kutoka kazi zake mwenyewe, kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba asiwepo yeyote atakaye anguka kwa kufuata mfano wao wa kutotii. Nimesoma mpaka fungu la 11. Mwalimu, tunaona ya kwamba kuna neno hili limerudiwa, jitahidini, fanya bidii.
Sawa.
Basi imesalia raha ya Sabato, na tunaambiwa ingia kwa hiyo raha alivyoingia Mungu mwenyewe akapumzika na akastarehe. Sasa tunaambiwa watu wa Mungu ndio watakaoipata raha hii.
Na pia natumia neno ili uweze kuingia katika hiyo raha ya Sabato, lazima uongeze imani.
Naam. Imani.
Vile Nuhu aliposikia akaongeza na imani, ndio akaingia katika safina.
Naam.
Na wengi walisikia lakini hawakuongeza na imani, wakaenda.
Wakaenda.
So hata hii neno bado inarudiwa, Yesu anarudia ya kwamba ingia katika hiyo raha ya Sabato.
Naam.
Ili uingie pale lazima uwe na imani.
Naam.
Ndio utasema, oh, Mungu amesema niingie pale.
Hiyo fungu la 11 mwalimu inasema hivi.
Yes.
Katika fungu la 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba asiwepo yeyote atakayeanguka kwa kufuata mfano wao wa kutotii.
Yes.
Unaona mwalimu, kwamba kuna wengi ambao hawakutii, hawakuona maana, wakasema mradi tu nitenge siku yangu na muda yangu ya kuweza kuabudu, hamna shida. Mungu ameitenga siku yake. Amesema hii ndio siku yangu, na hivi ndivyo mtakavyokuja mbele zangu. Na sisi tunasema sasa si nikienda hivi vile nataka, hamna shida. Hapo sasa kwa kutotii neno hili ndio nilitaka lieleweke vyema. Ya kwamba kule kukosa kutii neno la Mungu kuna madhara makubwa sana. Na ndio sababu tunasema ya kwamba ukweli kwa wakati huu ni upi? Lazima tutii sauti yake Mwenyezi Mungu.
Na tena mwalimu, kitu ambao tunaangalia pale Biblia ile tulipoanza akasema ya kwamba ninawaandikia kweli ambao mko nayo mmewahi sikia, lakini tunarudia rudia ili muweze yani kweli wakati huo, yani ni hivyo utaendelea tu, hakuna ile ati leo imeisha hii ingine kesho tutafute ingine.
Ndio.
Ni ile ukweli tu ya wakati huo. Utasikia Nuhu alihubiri ukweli moja tu mwaka 1000, mwaka 120, na anarudia tu hiyo jumbe tu. Wakati huu kabla Yesu hajakuja, hiyo jumbe ambayo tunasoma ya kuingia katika raha ya Sabato utarudiwa kwa masikio yetu mpaka siku ile Kristo atakaporudi. Wakati wa Nuhu walisema imeboeka, wametuboa na hii ujumbe ya kuingia katika safina, wametuboa.
Kila siku kutisha tisha sisi, mvua itanyesha.
Itanyesha.
Haiko.
Itakuja wakati wake. Mwalimu, tuangalie ni nini, ni ujumbe upi mwafaka aliopewa Yona, ambao pia ilikuwa kwa wakati ule Yona akapewa ujumbe fulani kwa wale waliotenda dhambi, waliokataa neno la Mungu. Mungu alikuwa anataka kuangamiza, lakini ikabidi atoe ujumbe wa kweli wa wakati ule ambao wakahubiriwa.
Asante. Ujumbe ambao Mungu aliweza kumwasilisha kwa Yona ambao ulikuwa ukweli, tunaweza kusoma pamoja nawe katika kitabu cha Yona 3, aya yake ni 2 hadi 3. Tuone Mungu anamwambia Yona nini. Anasema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Kwa hivyo hii sauti ni ya Mungu na anazungumza pamoja na Yona. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti.
Mwalimu, hata kama mtazamaji atasoma pale kwa sababu wakati wetu ni kama imetukimbisha.
Naam.
Maybe unaweza kueleza tu ni ujumbe kwa ufupi.
Ndio.
Ujumbe wa kweli wakati huo ilikuwa ni nini?
Hapa tunaona kwamba ni kama vile tu wakati ule wa Nuhu. Hapa watu wa Ninawi walikuwa wamepotoka kabisa, walikuwa wameingia, walikuwa wamepoteza, yani hata uso wa Mungu haungeweza kuwatazama. Ndiposa Mungu akamwambia Yona ule ukweli ya kwamba waweze kwenda kuwapatia habari ya ukweli, na kama wangeisikia sauti ile ya Noa ambayo Mungu aliweza kuitoa, wangeweza kuokoka. Na tunapata habari kwamba kweli Yona alipowapatia ukweli uliotoka kwa Mungu, wana wa Ninawi waliweza kusikia na hatimaye waliweza kuokoka. Kwa hivyo walisikia na wakatii.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, maybe tunaona wakati wa Nuhu ujumbe ilikuwa wanadamu waweze kutubu kwa sababu Mungu ameona wameingia katika dhambi.
Naam.
Lakini wanane peke yake ndio wakatii, wakatubu, wakaingia katika safina.
Naam.
Wakati wa Yona pia tunaona ujumbe hiyo imekuja ya kwamba tubuni, kwa sababu Mungu anaenda kuangamiza mji mzima.
Naam.
Waliposikia wakaongeza na imani, wakasema ni kweli, ujumbe ni kweli.
Naam.
Wakatubu, Mungu akawasamehe.
Naam.
Wakati Yesu amekuja, wakina Yona walikuja na ujumbe gani ambao sasa inatakana watu hata msikilizaji ajue ujumbe gani ambao Mungu anahubiri wakati wa Yesu?
Labda tuangalie katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 3. Tukianzia pale natumai ya kwamba itatuletea ujumbe ambao unatufaa mwafaka kwa wakati huu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 3, ukianza fungu la kwanza inaanza, siku hizo Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunaona ya kwamba kwa kipindi hiki cha Yohana anapohubiri, Ya kwamba yeye alikuwa ni mtayarishaji wa njia yake Yesu Kristo. Alikuja kwa kuwaonya watu waweze kutubu makosa yao. Tunaona umetaja kipindi cha Yona. Yona watu wameambiwa ya kwamba baada ya siku 40 Mungu angeangamiza Ninawi, lakini watu wakasikia. Sasa tunaona ya kwamba Yohana naye amekuja, Yohana Mbatizaji amekuja na ujumbe wa kusema kwamba tubuni. Wale ambao wanaotubu, unatubu nini? Dhambi zako, makosa yako, yale ambayo umeyatenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Hayo ndio tunaambiwa ya kwamba kilikuwa kipindi kile kipo na kitaendelea kuwepo, ya kwamba watu wanaonywa waweze kutubu makosa yao.
Mwalimu, hao waliposikia ujumbe wa John the Baptist ya kutubu, mstari wa 5 na 6, baada ya kusikia wakaamini, wakaongeza na imani.
Naam.
Wakafanya nini baada ya kusikia?
Watu walikuwa wakimwendea kutoka Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi yote ya kando kando ya mto wa Yordani, nao wakasiungama dhambi zao, wakabatizwa katika mto Yordani. Baada ya kusikia onyo, watu wakashuka kutoka miji ya Yerusalemu, kutoka katika Uyahudi, wakaja wakaziungama dhambi zao, wakaingia katika ubatizo, wakabatizwa na Yohana.
Asante mwalimu. Kile, Wakabatizwa.
Manake walisikia wito na wakatii na hatimaye wakaokolewa.
Mstari wa 17 mwalimu, Yesu pia anahubiri hilo jumbe, ndio ukweli wa sasa, yani the present truth.
4:17.
Yes. No, 3, 4:17. 4:17 hiyo Mathayo.
4:17.
Yes. Mwalimu umepata?
Niko hapo inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hebu soma, ehe.
Kwa hivyo ni ule ujumbe mmoja tu wa kutubu.
Asante.
Na unajua kuna kitu ambacho kinasema hapo, ufalme wa mbinguni umekaribia.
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 Yaani sasa kwa njia nyingine ni kwamba wakati wa Yona aliambiwa siku 40 watu wataangamizwa. Sasa sisi tunaambiwa ya kwamba tubuni, manake ufalme wa mbinguni unaendelea kukaribia.
Umekaribia. Sasa wale wanaosikiza ujumbe kufungia sehemu hiyo katika Marko 16:15 inatuambia hata msikilizaji, mtazamaji unayesikia ujumbe huu wa kweli ya kutubu, unaposikia kwamba Mungu amesema ingia mahali fulani, unapokubali hiyo na kuingia pale, basi hiyo ni njia ya toba, basi Mungu anakusamehe.
Naam.
Unapokubali hiyo, inatakana ufanye nini? Hiyo Marko 16:15.
16:16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, hili ndio jumbe ambao tuko nayo. Hiyo ni sehemu ya pili ya the present truth, ukweli wa wakati huu ambao Yesu na John the Baptist anafundisha na wanafunzi wa Yesu wakahubiri hiyo, na sisi pia tunaendelea kuhubiri hiyo, tukisema Mungu akisema ya kwamba tubuni, tubu wewe mtazamaji pamoja nami, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati wa Yona watu wanane, wakati wa Nuhu watu wanane peke yake ndio wakasikia wakatubu. Wewe pia unaweza kuwa kati ya hao wachache ambao Yesu amesema wachache ndio wataingia katika hiyo njia nyembamba, mlango ulio mwembamba. Sasa mimi pamoja nawe tukiomba, basi tunaweza ingia pale. Na kumbuka pia safina ilitengenezwa watu waingie pale. Sasa wakati huu wa mwisho, ile sehemu mahali ambayo inatakana tuingie, tumepata katika Waibrania 4 aya 9 hadi 11 ambayo anasema Mungu, Sabato imebakia watu wa Mungu. Na akasema fanya bidii uingie katika hiyo raha ya Sabato ya Mungu. Hiyo jumbe itarudiwa, itarudiwa mpaka Yesu atakaporudi. Na ukiwa na imani basi utakubali kuingia pale. Na ikiwa pia hautakuwa na imani utapuuza na kusema ya kwamba hiyo ni ya Wayahudi, siku ni siku, haijalishi. Lakini Biblia imesema, kwa sababu hii ni Biblia husema. Kwa hivyo wapendwa, nafikiri tunaweza fikia pale. Sabato ijayo tutaingia katika sehemu ya tatu, tuone ujumbe mkubwa wakati huu ambao inaitwa the present truth, wakati huu ambao inastahili tuweze kusikia, ulimwengu nzima iweze kuingia au kusikiza kabla Yesu kurudi, ni ujumbe gani. Kwa hivyo tufikie pale, tutaendelea nayo mafundisho ya Sabato ijayo.
Asanteni kwa kutusikiza. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye, tunakushukuru sana kwa kipindi cha leo. Tuna imani ya kwamba wana wako watapata kupata baraka kutokana na maamuzi ambayo watakayoyafanya. Ukweli ni kwamba neno lako linaendelea kuhubiriwa ulimwenguni kote, na wale ambao watakao lisikia na kulitii ndio tu watakaookolewa utakaporudi mara ya pili.
Tusaidie sisi wote pamoja na watazamaji wetu, na hata na mnasa kipindi pia ukamsaidia Mungu tunapofanya maamuzi ya maisha yetu ya mbeleni. Jina lako litukuzwe na libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722488993. Na pia kama ungependa kuingia katika hiyo kweli vile Mungu amenena, pia unaweza kutuambia ungependa kuungana na watu wa Mungu katika hiyo kweli. Mungu akubariki.
Maisha yetu sisi ni kama maua yachanua na kesho yanyauka. Maisha yetu sisi ni kama umande yatoweka haraka. Maisha yetu sisi ni kama maua yachanua na kesho yanyauka. Maisha yetu sisi ni kama umande yatoweka haraka. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai, ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Maisha yetu sisi tunaringa nayo, twajigamba na tunajisahau. Kulala kwetu sisi pia kuamka ni neema ya Mungu. Maisha yetu sisi tunaringa nayo, twajigamba na tunajisahau. Kulala kwetu sisi pia kuamka ni neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai, ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Ni kwa neema ya Mungu Mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi,